Na nyie kwa Kisarawe ni mpango wake. Lakini nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuja kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini washukuru sana nyie kwa kufika hapa.
Amen.
Neno la kwanza nimelisikia kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kisarawe, anasema Kisarawe ina tunu ya upendo. Kwa hiyo uongozi wangu utaongozwa na tunu hiyo. Tufanye kazi kwa upendo, tushirikiane, lakini tuweke mbele uweledi. Tuweke mbele uweledi. Tuweke mbele kuwajibika. Tukipendana, tukishirikiana, tukiweka mbele uweledi na kuwajibika, tunafika mbali. Sisi ni timu. Mimi nafahamu kidogo, kamati ya wazee inafahamu kidogo, watu wetu wa siasa wanafahamu kidogo, idara zinafahamu kidogo, walimu wanafahamu kidogo, wazazi wanafahamu, wananchi wanafahamu. Tukiunganisha hizo lote, ndio siri ya ushindi wa Kisarawe. Natambua kwamba niko hapa kusimamia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya miradi ya maendeleo na huduma za jamii. Lengo ni moja tu, kuleta maendeleo kwa wana Kisarawe. Tukizungumza kutekeleza miradi, Mwalimu Nyerere alisema kitivo cha maendeleo ni mtaa, ni kijiji. Wazazi ndio jicho la kwanza mnaona utekelezaji wa miradi. Madiwani jicho la kwanza mnaona utekelezaji wa miradi.
Kamati ya siasa, kamati ya ulinzi na usalama.
Wananchi, kamati ya ulinzi na usalama. Kama nyie mkiamua miradi yetu itekeleze kwa ubora, ubora utaonekana. Kwa mfano, jana nilipokea simu kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Ongoza. Kaniambia, Mheshimiwa DC, kuna mradi unaendelea hapa wa shule, lakini kuna watu wamehamisha mifuko ya simenti katika namna ambayo inatengeneza sintofahamu. Kwa mimi nikampigia mkuu wa kituo haraka tukafuatilia, kwa sababu mwananchi amekuwa jicho. Si tuko wilayani, lakini mwananchi kila siku yuko pale. Wenyewe mkikubali tukawa timu moja, tunashinda. Lakini utekelezaji wa ilani haujaanza na mimi, haukuanza na Jokate. Jokate alipokea kijiti na mimi napokea kijiti kutoka kwa Jokate. Amefanya mambo mengi, ameacha alama Kisarawe, lakini ameacha mambo mengi ambayo inabidi kwenda mbele. Mimi nina faida moja kutoka kwake. Mtu aliyefanya ameshakupa nadharia kwamba kufika hapa inabidi upite hapa. Kwa hiyo ametengeneza mtaji, lakini pia amepata uzoefu, ameshatuachia kwamba kitu gani akifanye kazi. Kwa hiyo tunaanzia pazuri, tunajua ni kwa namna gani anaweza kuleta shule, uwanja wa basket, miradi ya utalii, sawa. Kwa namna, kwa sababu huku duniani watu wanatafuta namna, namna ndio kitu adimu. Kwa hiyo ameshatupa namna. Kwa mimi namwahidi na nawaahidi ni kwamba ile miradi kama yeye aliacha hatua 10, mimi nataka nifikishe hatua 50 mbele. Lakini juzi tukutana na mkuu wa mkoa, na moja ya ajenda ni kwamba kila mkuu wa wilaya lazima atengeneze vipaumbele ama vision ya wilaya, ukiacha vision kuu ambayo ni ilani. Kwa mimi nimefikiria mambo makubwa matatu ambayo mambo yote yanategemeana. Katikati, ujuzi. Hatuwezi kuendeleza utalii kama vijana wetu hawana ujuzi wa kufanya hiyo shughuli.
Nimepitia mpango wa uwekezaji wa wilaya wa mkoa wa Pwani. Umesema maeneo mengi sana, kilimo, kuchakata mazao, utalii na kadhalika. Hayo maeneo yote hatutaweza kuyafanyia kazi kama hatuna ujuzi. Kwa mimi nataka kutengeneza Kisarawe ya watu wenye ujuzi. Hapa tulimsikia mzee wetu Mzee Kirumbi akizungumza, haoni lakini ana taarifa, anafahamu, ni ujuzi. Mzee Kirumbi ni kielelezo cha aina ya Kisarawe ambayo mimi nataka kuitengeneza. Haoni lakini ana ujuzi. Anafahamu katoka Jokate, anakuja Nikki, anafahamu kuna miradi gani, anafahamu mitaa, anafahamu njia, anafahamu kila kitu. Huo ni ujuzi. Kwa hiyo ujuzi nimegawa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza nataka tuendeleze na kutengeneza biashara ndogo na za kati. Sisi tuko pamoja? Lakini katika eneo la shule nataka tuweke mkazo mkubwa sana kwenye masomo ya science. Lakini hii vision imetokana na nini? Ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anafungua bunge alisema sekta binafsi ndio itakuwa kiini cha maendeleo ya nini? Ya uchumi. Kisarawe haiwezi kuwa na sekta binafsi kama haina ujuzi. Kisarawe haiwezi kuwa na sekta binafsi kama hatuendelezi na kujenga biashara ndogo na za kati. Wanaita SMEs, wengine wanaita startups. Lakini ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya pili, sura ya pili inazungumza mapinduzi ya uchumi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Ilani ya CCM inasema tutajenga uchumi wa kitaifa ambao umejikita kwenye ushindani na sekta kufungamana, sekta ya biashara kufungamana na sekta ya kilimo. Sisi kama Kisarawe hatutaweza kufungamanisha viwanda na kilimo kama hatuna ujuzi. Sawa? Lakini ilani hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi nafikiri sura ya 4 imesema kwamba sayansi na teknolojia itakuwa ni msingi wa kutatua changamoto zetu nyingi. Kwa hiyo Kisarawe lazima tuwe mstari wa mbele katika hilo. Ndio maana nataka tuweke mkazo mkubwa sana kwenye nini? Kwenye sayansi, masomo ya sayansi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.